Naitwa Veronica Charles Lyimo, ni daktari katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, na kwa sasa ni mwanafunzi chuo cha UDOM. Ninafanya masters au nikisema ninasomea udaktari bingwa wa magonjwa ya akili. Kwenye fani yangu ya udaktari kwa sasa hivi, hasa ninatibu wagonjwa ambao wanasumbuliwa na ugonjwa wa akili. Kwa sasa ndo kazi ambayo ninafanya. Nimezaliwa Kilimanjaro, Moshi, na katika kukua kwangu nimeishi Moshi na nimeishi na wazazi wangu wote wawili pamoja na wadogo zangu wote watatu. Kwa hiyo mimi ni dada mkubwa. Na katika kukua kwangu mpaka kusoma, niseme tu kwamba wazazi wangu kwanza walikuwa ni watu ambao wako very committed kwamba kuhakikisha kwamba watoto wote lazima tupate elimu inayostahili. Yaani ilikuwa ni wazazi ambao lazima wapambane, hata kama hamna hela itatafutwa itakapowezekana, ili tu tusome shule ambazo walikuwa wao wanaona future yetu itakuwa nzuri. Kwa hiyo kiukweli nimesoma kuanzia chekechea ambapo nilisoma Moshi, nimesoma chekechea Kristo Mfalme, nimemaliza mpaka nikafikia kusoma darasa la kwanza mpaka la saba. Kiukweli nimesoma shule nne. Zote hizi ni wazazi wangu wakijaribu kuangalia kwamba shule gani itakuwa bora ambayo nitaweza kufaulu vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku niliishia kusoma Eden Garden Education Trust ambayo iko Shantytown Moshi, na ndo nilipomaliza darasa la saba. Kwa hiyo nilipomaliza kiukweli ufaulu wangu ulikuwa mzuri, na nilipomaliza hapo nikaanza preform 1 kama tunavyofanya wengi. Nikasoma preform 1 Anuarite Secondary School ambayo ni shule ya masista, na yote hayo ilikuwa ni kusaidia kwamba niweze kufanya interview zangu vizuri katika shule ambazo za kuingia form 1 mpaka form 4 niweze kupata shule nzuri na kuweza kufaulu. Kwa hiyo kiukweli niliweza kufanikiwa kufanya interview. Nilifanya shule nne. Nilifanya Kifungilo, nilifanya Anuarite, nilifanya Msolwa pamoja na St. Francis ambayo iko Mbeya, na niliweza kufanikiwa kupata zote, lakini nilichagua kwenda St. Francis, na nilipoenda St. Francis ndo nilisoma kuanzia form 1 mpaka form 4 mpaka kumaliza. Then Mungu alivyojalia nikafaulu vizuri, na katika kufaulu kwangu nikaenda kusoma Marian Girls Secondary School ambayo iko Bagamoyo, ndo niliposoma form 5, na nilisoma kozi ya PCB kwa sababu ndio kozi ambayo nilikuwa napenda tangia nasoma, tangia nimeanza form 1 nilikuwa napenda science, nilikuwa napenda physics, chemistry, biology, ndio ilikuwa masomo yangu sana na mathematics, lakini nilichagua kusoma PCB. Kwa hiyo nimesoma mpaka form 6 na nikamaliza, ufaulu wangu ukawa mzuri na nilichaguliwa kwenda kusoma KCMC. Kwa hiyo nimesoma medicine ambayo niseme nimesoma udaktari kuanzia 2010 mpaka 2015 ndo nimemaliza. Na nilipomaliza lazima kuna mwaka mmoja wa mafunzo tunasoma, na nikasoma nikaenda kufanya tunaita internship, nikaifanyia hospitali ya Tumbi ambayo iko Kibaha mpaka kumaliza. Na katika kipindi hiko kulikuwa kuna changamoto ya madaktari kupata kazi, lakini mimi niliomba kazi private na nikaweza kupata private. Nilipomaliza tu intern yangu nikaanza private kazi, nikafanya mpaka nilipoomba serikalini na nikapangwa, ndo nilipangwa Mirembe. Kwa hiyo Mirembe nimefanya kazi at least ni miaka, huu ni mwaka wa 4 sasa niko Mirembe. Ya, na ndo mpaka kufikia kwangu hapa. Lakini nilifanya kazi miaka mitatu, nikaona sasa ni bora niende kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya akili kutokana na kwamba niliona madaktari wako wachache, lakini mimi pia hasa kilichonisukuma nilipangwa kitengo cha watoto ambao niliona wengi wanasumbuliwa na matatizo hizi kama ulemavu wa akili, tunasema wana utindio wa ubongo, kuna magonjwa mengine wanapata pia tunaita kama ugonjwa wa tunaita ADHD. Mtoto anakuwa na ugonjwa wa kutokutulia, mara nyingi anazunguka, kuna magonjwa kama usonji. Kwa hiyo nilipata hiyo interest pale, nikaona ni vizuri nikisoma na mimi niweze kuja kuwa daktari bingwa Sio tu wa magonjwa ya akili, lakini hasa Mungu akijalia niweze kufanya specialization kwenye watoto na vijana wanaopata shida katika masuala ya afya ya akili. Kwa sasa niko mwaka wa pili ndo nasomea udaktari bingwa wa akili, magonjwa ya akili. Mimi naomba niseme tu kwamba kilichonifanya mimi niweze ni kweli kwamba unakuta wanaume, wanawake tunatofautiana inapofika swala la sayansi, wanawake wengi tunakimbia, lakini ni kitu ambacho nilikipenda. Yaani tangia niko primary, yani niseme primary, hesabu ndo kitu nilikuwa napenda sana na science nilikuwa napenda sana. Na kutokana kwamba zile shule nilizosoma tulikuwa tunaonyeshwa kwamba sio lazima mwanaume aweze. Tumesoma shule ambazo ni mixture wanaume na wanawake. Kwa hiyo mnakuta kuna competition, nani atashinda sasa. Kwenye science nani anaongoza, kwenye mathematics nani anaongoza. Kwa hiyo unajikuta saa nyingine unaona kwamba kumbe mimi mwanamke naweza. Mnakuta saa nyingine mwanamke anaongoza, saa nyingine mwanaume kweli anaongoza, au saa nyingine wote mmefika mko draw. Kwa hiyo mnaanza kupata ule moyo kwamba kumbe sisi wanawake tunaweza pia. Kwa hiyo katika kukua kwenye yale mazingira nikaona kwamba ninaweza. Lakini kingine nikiangalia pia naona wazazi wangu pia wametoka kwenye base za science na hesabu. Lakini sasa ni watu ambao walikuwa wananisukuma mimi kama dada, natakiwa niwe mfano kwenye familia. Kwa hiyo ni kitu ambacho walikuwa wanapambana nihakikishe mimi kile ninachopenda kukifanya nikifanye, na walikuwa hawanizuii kwa namna yoyote. Kama ndio hicho unataka, tuko tayari kukusupport, na walikuwa wananisupport 100% ili nifanikishe kwa namna zote. Kwa hiyo kwa staili ile nikaweza kusoma, na pia shuleni nilipoanza sekondari, wale ambao nilikuwa nao, nimesoma ni shule ya wasichana kama nilivyoambia. Inaonekana kwamba by then ilikuwa inaonekana wanaume sijui wanaosoma Kibaha sijui wapi, yani kwa nini wanaume ndio waongoze? Kwani sisi wasichana tunashindwa nini? Kwa hiyo tukapambana, na tulikuwa tunapewa ule moyo kila siku kwamba hatushindwi chochote, tunaweza. Kwa hiyo kwa staili hiyo tukawa tunasoma kwa bidii, na kweli hata kwa mwaka wetu nakumbuka shule yetu ilikuwa ndo ya kwanza Tanzania kwa sababu ya, na ilikuwa ni wasichana tupu. Kwa hiyo ile inatupa spirit zaidi kujua kwamba wanawake tunaweza. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa namna hiyo. Kingine naomba niongeze, hata kwenye kusoma kwangu form 5 na form 6 ilikuwa ni kwamba pia ni wasichana, lakini yule father alikuwa anasema hamshindwi wanawake, mnaweza, na tulikuwa tunayaweza. Kiukweli nadhani kwenye swala la kusema changamoto katika kazi zipo katika kazi kutokana na kwamba mazingira ambayo tuliopo kwenye kazi yana ugumu wake. Nikianza tu kusema kwamba Mirembe ilikuwa inaonekana ni sehemu ambayo ni ya vichaa, yani tuseme wanaita vichaa, lakini siku hizi hatupendi kutumia hilo neno, tunaita wagonjwa wa akili. Lakini sasa kwanza ile nilivyomwambia tu mtu kwamba mzazi anaposikia kwamba umepangwa kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili, ilikuwa tayari kwao walipata hesitation kidogo, lakini wakasema hapana, unaweza kufanya kazi na we ni daktari, umejifunza hayo yote, kwa hiyo uende ukafanye. Na mimi kwangu sikuona kazi, sikuona shida, na sikuwa na perception ya kuwa na mawazo hasi kuhusu Mirembe, kwa sababu nilikuwa sijawahi kusikia watu wakiongelea maneno hasi kuhusiana na ile hospitali. Kwa hiyo ilikuwa niko tayari kwenda. Sema changamoto zilizokuwepo ni kwa sababu mtazamo ulikuwa hasi mahali pale, hapajaendelezwa kuweza kumsaidia mfanyakazi kuwa comfortable kufanya kazi. Umeona? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tulikuwa tunapitia. Mimi kama daktari nategemea labda nikishaona wagonjwa nipate sehemu nikae niweze kuendelea na vitu vingine, wakati naangalia nasubiria kama kutakuwa kuna lolote ninapokuwa nahitaji kuwepo kwa siku nzima. Kwa hiyo unakuta hauna sehemu ya kukaa na nini. Lakini nilikuwa naona changamoto zote hizo hata tulikuwa tukizifikisha kwa mkurugenzi aliyekuwepo, unakuta kwamba serikali naona kama haikuwa imeweka kipaumbele fulani kwenye kutoa huduma nzuri katika ile hospitali. Hizo ni changamoto tu, nimseme kwa ujumla kulikuwa na changamoto katika miundombinu ambayo mpaka saizi yapo, lakini kwa sasa yameanza kushughulikiwa. Kingine niseme Watu wengi wanategemea kusikia labda tumepigwa na wagonjwa, sijui tumefanywaje na wagonjwa. Yaani kuna perception fulani kwamba unakaaje na mgonjwa ambaye ana tatizo la akili au ana ugonjwa wa akili. Sasa kikawaida mazingira yalivyowekwa pale kumwona mgonjwa ni mazingira ambayo yanakusaidia wewe kukaa mbali na mgonjwa ambaye kwa huo muda hayuko vizuri. Kwa sababu mgonjwa unapompokea mara ya kwanza unakuta ni mkali, anaweza akapiga mtu, anaweza akamfanya chochote mtu. Na tukumbuke kwamba huyo mgonjwa sio yeye kwa kipindi hicho, hajajitambua. Kwa hiyo pale unakuta kuna maskari wa kukusaidia kumshika yule mgonjwa, kuna ndugu ambaye utakuwa naye ndio utaongea naye, na endapo yule mgonjwa hayuko kwenye hali ya kuweza kuongea naye, ndo tunaanza matibabu ambayo kuna sindano tunamchoma yule mgonjwa aweze kutulia, apelekwe sehemu husika, apumzishwe. Atakapoamka sasa ana uwezo wa kuongea, ndipo mimi kama daktari nitakaa naye. Lakini hata katika kukaa naye kuna namna ambavyo ofisi imewekwa ili kuweza kuzuia kudhuriana. Kwa hiyo unakuta hauko peke yako na mgonjwa, hicho ni kitu ambacho hakipo. Lazima anakuwepo nesi na wahusika wengine, na mgonjwa anawekwa katika umbali fulani ambao unajulikana kabisa kwa umbali huo hawezi kuniumiza mimi kwa ghafla. Kwa hiyo hayo yapo, na ndo maana si rahisi. Na mimi kusema kwamba nimepigwa na mgonjwa, hiyo changamoto sijawahi kupata. Sijawahi kupigwa na mgonjwa kabisa, na niko Mirembe miaka 4. Lakini niliwahi tu mgonjwa aliwahi tu kunivuta gauni, lakini kama nilivyosema siko peke yangu kwenye timu, tuko wengi tunaokuwa tunamuona mgonjwa pale. Kwa hiyo walimtoa tu mkono na hamna kibaya ambacho kimewahi kunitokea. Mimi nimeolewa, nina mtoto mmoja, sasa hivi anakaribia kufika miaka 3, ana miaka 2 na miezi 10. Naishi na mume wangu na tunaishi hapa Dodoma. Na Mungu akibarikia labda tunaweza tukawa na mtoto mwingine. Mbali ya kazi tunafanya biashara ambayo ni mimi na mume wangu sasa. Tunafanya biashara ya kuuza vitu ambavyo vinahusiana na kilimo, kwenye kilimo na mifugo. Kwa hiyo tuna biashara hiyo, lakini sio kubwa sana, ni ndogo tu. Ndio tunafanya hiyo biashara kwa ajili ya kujiendeleza, na taratibu Mungu akijalia naamini itakuwa. Naomba tu niwafungue, na ukiangalia kwamba nipo kwenye masuala ya afya ya akili, naomba niwafungue sana wasichana, vijana wadogo ambao bado wanaona kwamba labda kuna ugumu fulani wa kufanikisha. Hatukatai, kwenye maisha changamoto zipo, lakini jinsi tunavyokabiliana na zile changamoto ndo tunapoweza kutoka na kuona kwamba sisi tunaweza kitu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hakuna kinachoshindikana. Wewe jiwekee malengo, sema unataka nini, lakini cha kwanza fikra zako, wewe unafikiria nini? Ukijifikiria hasi, mambo yatakuwa hasi. Hata kama jamii yako inasema kwamba wewe uwezi, unatakiwa ujikubali wewe mwenyewe. Jitambue kwamba mimi ni nani. Na unaposema unaweza, usijidanganye kwamba kila kitu unaweza. Hapana, anza na kile kidogo. Niliambiwa labda siwezi kufanya hesabu ya aina fulani. Anza kufanya ile hesabu. Na tukumbuke, hatuwezi kusema kwamba tu mimi ninajua, lazima ufanye kazi kwa bidii. Mimi nilikuwa naamka nasoma usiku, tulikuwa tunakatazwa hata kuamka usiku, lakini tunaamka tunakaa chooni tunasoma jamani. Yote haya ili uweze kufaulu. Unaamka usiku unajisomea. Sasa usitegemee umekaa una mawazo tu hasi alafu maisha yatakuwa mazuri. Hapana. Ujiwekee mawazo chanya, lakini cha msingi ufanyie kazi kile unachotaka kukifanikisha. Na ukifanyie kazi bila kukata tamaa. Na mtu asikurudishe nyuma. Naona ukifanya hivyo ukamweka Mungu wako mbele kama unamtegemea, inakuwa ni vizuri na itakusaidia wewe, maisha yako yataenda tu vizuri.